Tuingie kwa story ambayo inakimbia sana kwenye mitandao sasa hivi, na of course ukiingia pale hivyo Nairobi Gossip, there's a screenshot ambayo ilikuwa shared ya account yenye mtu akiangalia at first glance atadhani ni ya Nihan, na the screenshot ilikuwa ni ya Willy Paul. Kwanza alikuwa amesema, "Ambieni huyu mtu achane na mimi." That was posted yesterday. So ilikuwa ni kama Nihan amejam Willy Paul, sijui amekosa kujibu DM zake nini na nini na nini. So last time tukiwa na nyinyi hapa, Nihan alisema hiyo account si yake, but after today imepostiwa hadi Nairobi Gossip. I think information iliwafikia ni kama ni wewe, because hadi wameandika "Kenyan YouTuber shares DM of her and Willy Paul." So we just want to know, like, guys, mweke clear Nihan, utuoneshe evidence yote yenye tunaweza taka kujua leo that watu wache kusema ni wewe unakatia Willy Paul. So nini imekuwa ikihappen? Like, tunataka tu kujua.
Mimi honestly hata sijui. Mi nimeamka tu as usual, nimeenda shule, nimetoka shule, tumepatana na babe, alafu as in hata before tupatane ndo mtu akani text WhatsApp akaniambia, "Ai, ni nini hiyo naona zina trend, we napozea?" I'm like, mi napozee? And then akanitumia screenshot ya nini hizo chats na account, and then I'm like, hii account si yangu, mi niko na account yangu, mi hata sijafika hiyo 30K followers, mi niko na 9K followers. So ndo akaniambia, "Oh, mi nilikuwa nafikiria ni yako, mambo sijui imechemka, sijui nini nini, nilikuwa nataka hata interview." Unaona? So ni mseni blogger tu alikuwa anataka interview, alafu akanichapia story. So ndo mi nikaona nikamwambia. Sasa vile nimemwambia, tukaenda kusearch account hatupati. Ni kama msee ametublock. So that's not my account. Like hadi ukiona hapa, si tumecollaborate na babe sana ndo tujaribu kufanya hiyo account ipotee. Unaona? Hata recently ile nini shoot zenye tumeenda ndo hizi hapa zenye tumeshoot. Mi niko na 9K followers, 930 9939. So unaona hapa, and then hizi picha zote zenye tumepost ni collaboration, zingine tumecollaborate na Banflair, zingine na babe wangu. So ndo tujaribu tu kufanya hiyo account ikufe, then all of a sudden tunapata tena mtu ameshaanza story zingine, and I'm like, sasa tutafanya nini ndo account ipotee? Na si tuna try everything kuonesha like account si yangu, una get? So it's not me, it's not my account. Hata sijui huyo ni nani, huyo ni mtoto anatafuta jina na mimi. So that's not me, si mimi huyo.
Kamotho, how do you feel wewe mwenyewe? Somebody at home ametulia tu, anachukua account, ana impersonate dem yako, alafu anafanya ikae ni kama dem yako alikuwa into Willy Paul, walikuwa wamepanga wapatane mahali, na wewe uko tu kwa keja uko na yeye, but kuna mtu anatry kushow out Nihan alikuwa anaenda kupatana na Willy Paul. Like, hiyo kitu inakuwa affecting aje?
Haijatu affect, ni bibi wangu tu alikuwa, yeye ndio tu amekuwa affected juu ana feel like huyo msee obviously anamharibia jina, but nikamwambia ni kusema tu hiyo si wewe, juu hakuna makosa yenye umefanya, hiyo si account yako. Definitely tuna collaborate na yeye, wasi wanaona siwezi collaborate na huyo msee mwingine obviously, hata akini invite mi ameni block pia venye ame block babe wangu, so nilimwambia tu isimpe stress, wetu tupatane tu na Kome, tu put things straight, tuseme huyo sio wewe, sababu wewe uko 9K followers. Yali take advantage ile siku Nihan alikuwa na trend, akafungua account that time, so iko na 27K followers ama sijui ni 30K ama ni 31, mi hata sijui. Alini block akiwa 27K, akani block. So hiyo si account yetu, hiyo si account ya bebu wangu. Ya bebu wangu ako 9K followers, na ukiangalia nenye na collaborate na yeye pale Instagram, yeah. So
So what happened actually is that after Nihan ile story ilifanya trend, kulitoka account ngapi? Tatu, si ndio?
Ilikuwa tatu exactly, ilikuwa tatu. Moja ni kama ilifail, aige zilifail. Alafu hiyo ingine si ni yangu, hii ingine sasa ni ya huyu mwenye ana pretend to be me kabisa na akatrend akapata followers. Juu nakumbuka hiyo time tulifanyanga na Kioko nini interview, ndo mimi nilifunguanga Instagram, and then immediately when nilifungua, huyo msee akafungua. So watu wakafollow, wakafollow, wakafollow hiyo account. Sasa mimi hata sikuwa na grow, nikashangaa. So like kumbe watu walikuwa wana follow hiyo account ingine wakifikiria ni mimi na si mimi. So whoever is doing that, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
I think wanafaa waende wa report ya account, sababu fans wa Kome pale, that's not our account. Huyo tu ni msee tu atawascam, ataenda kuongelesha wasanii wakubwa wakubwa vibaya.